Napenda niwajulisheni kwamba jana tulikuwa tuna baraza kuu ambayo ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2018. Na hilo baraza kuu lilikuwa lina uchaguzi wa wajumbe wa kamati ya utekelezaji, lakini vile vile lilikuwa lina kazi ya kuthibitisha wakuu wa idara ya Umoja wa Vijana wa CCM. Sasa ningependa nitoe taarifa kwa vyombo vya habari kama ifuatavyo. Umoja wa Vijana wa CCM unapenda kuujulisha umma wa Tanzania na wanachama wote kwa ujumla kuwa kikao cha Baraza Kuu UVCCM Taifa kilichokutana jana tarehe 31 Agosti 2018 jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wake ndugu Harry Dennis James, mjumbe wa kamati kuu, kilifanya uchaguzi ili kupata wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa, ambapo wafuatao walichaguliwa. Tulifanya uchaguzi wa wajumbe wa utekelezaji kutoka Tanzania bara. Walioweza kuchaguliwa na Baraza Kuu ni ndugu Saitoti Zerote Steven na ndugu Joan Faith John Kataraia. Hawa ni upande wa bara. Upande wa Zanzibar, waliochaguliwa na Baraza Kuu ni kama ifuatavyo: ndugu Abdul Ghaffar Idrisa Juma na ndugu Mariam Ali Juma. Aidha, kilipokea na kuwathibitisha wakuu wa idara tano za Umoja wa Vijana wa CCM Taifa ambao nitaenda kuwatambulisha rasmi nikishafika ofisi nyingine Dar es Salaam kwa sasa, kwa sababu ilikuwa ni uteuzi wa jana na leo bado hawajafika, lakini naomba mtambue majina yao kama ifuatavyo. Wa kwanza ni ndugu Peter Kasera, yeye atakuwa katibu wa idara ya organization, siasa na uhusiano wa kimataifa. Na wa pili ni ndugu Lusekelo Nelson, yeye atakuwa katibu wa idara ya uchumi, uwezeshaji na fedha. Na watatu ni ndugu Kamana Juma Simba, yeye ameteuliwa kuwa katibu wa idara ya vyuo na vyuo vikuu. Ndugu Hasani Bomboko, yeye ni katibu wa idara ya uhamasishaji na chipukizi. Na ndugu Mohamed Abdalla, katibu wa idara ya usalama na maadili. Pamoja na mambo mengine, Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM la Taifa liliazimia mambo yafuatayo. Azimio la kwanza, baraza limetoa pongezi kwa mwenyekiti wa CCM wa Taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuendelea kuwaamini vijana katika serikali zao na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM kwa mafanikio makubwa. Azimio la pili ni kumpongeza katibu mkuu wa CCM Taifa Dr. Bashiru Ali Kakurwa kwa kuaminiwa na kuteuliwa na NEC kushika nafasi hiyo pamoja na utendaji unaokirejesha chama chetu katika misingi ya kuasisiwa kwake na maelekezo yake kwenda kutekelezwa kuanzia ngazi za matawi. Lakini tunalo azimio lingine, hotuba ya katibu mkuu iliyotolewa katika uzinduzi au ufunguzi wa baraza tumeipokea kama maelekezo kwa jumuiya yetu na kufanyiwa utekelezaji kuanzia ngazi za matawi. Ukiangalia ametoa maelekezo mengi, nitayatolea ufafanuzi. Azimio lingine ni kupitisha mpango mkakati wa jumuiya unaolenga kujitegemea kiuchumi, kuimarisha jumuiya nchi nzima ili kwenda sambamba na dhana ya siasa ni uchumi. Taasisi yetu itashughulika na siasa, lakini inashughulika na uchumi. Lakini tuna mambo ambayo yanakwenda serikali za mitaa na serikali kuu. Tunataka katika maeneo yale yanayohusika tutoe matamko yafuatayo.
Tunaitaka serikali kuendelea kuweka mazingira rafiki kwa vijana wenzetu waliojiajiri katika sekta isiyo rasmi kama vile bajaji, bodaboda, wajasiriamali, wachimbaji wadogo, wavuvi, wapagazi, wakulima, wafanyabiashara wadogo, wasanii, mamalishe na kadhalika, pamoja na kuweka mazingira rafiki kwa vijana walioajiriwa viwandani, migodini na kadhalika. Lakini azimio lingine ni kuitaka serikali kuweka mazingira rafiki kwa vijana wenzetu wanaohitimu vyuo vikuu kupata nafasi za kujitolea katika taasisi, idara, mashirika na mamlaka za serikali pamoja na sekta binafsi ili kupata uzoefu, pamoja na kutazama masharti ya taasisi za kifedha ya upatikanaji wa mikopo ili waweze kujiajiri. Azimio la mwisho ni Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM limeazimia kwa kauli moja kumlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein dhidi ya uharamia wowote kutoka ndani au nje ya nchi. Kama vijana hatutakuwa tayari viongozi wetu ikawa sehemu ya kuumizwa au kupakwa matope kwa ajili ya faida za nchi nyingine au ndani ya nchi. Sisi vijana tutakuwa nyuma yao katika kuyasimamia haya. Haya ndiyo yalikuwa maazimio ya kikao chetu cha Baraza Kuu, na huu ndio ulikuwa uteuzi wa kikao, na haya ndiyo matokeo yaliyojiri katika vikao ambavyo tumefanya kwa siku ya jana tarehe 31 mwezi wa 8.